Wakati mwingine kufanya mapenzi huonekana kama ni jambo la starehe, lakini unafahamu kwamba unapokosa tendo hilo ama binadamu anapokosa tendo hilo kuna madhara anayapata. Yes, kwa msaada wa tovuti ya mira.co.uk, haya ni madhara 7 ambayo mwili wa binadamu unaweza kuyapata pindi asipojihusisha kwa muda mrefu na tendo hili. 1. Hatari ya kupata ugonjwa wa moyo. Utafiti wa kisayansi ulibaini kuwa kufanya mapenzi walau mara 2 kwa wiki hupunguza kwa nusu nzima kwa mwanaume kuwa na hatari ya mishipa yake ya damu ya moyo kuziba ukilinganisha na wale ambao hufanya chini ya mara moja kwa mwezi. Utafiti wa hivi karibuni pia uliochapishwa kwenye Journal of Sexual Medicine ulibaini kuwa kufanya mapenzi kwa wanaume hupunguza kiwango cha kemikali ziitwazo homocysteine ambazo huchochea matatizo ya moyo. Inaaminika kuwa kufanya mapenzi mara kwa mara hufanya mwili uwe na mzunguko mzuri wa damu kwenye mishipa. Lakini faida zake hazitajwi zaidi kwa wanawake sababu msisimko wao wa mapenzi hutegemea mara chache msukumo wa damu, sababu kubwa ya kupunguza kemikali hizo za homocysteine. 2. Msongo zaidi wa mawazo. Unaweza kuwa na mfedheheko wa kimapenzi kwa sababu nzuri. Tafiti zinaonyesha kuwa mechi ya kitandani hupunguza msongo wa mawazo. Mwaka 2005, utafiti muhimu uliochapishwa kwenye jarida la Biological Psychology ulidai kuwa kukutana kimwili kwa tendo la ndoa ni bora zaidi kuliko kujichua. Kufanya mapenzi kunaongeza kiwango cha homoni ziitwazo endorphins pamoja na oxytocin zinazotengenezwa kwenye ubongo. Tafiti zimeonyesha kuwa oxytocin hupunguza athari za homoni inayosababisha msongo wa mawazo iitwayo cortisol. 3. Hupunguza ukuaji wa ubongo. Kufanya mapenzi mara nyingi kwa uhakika hukufanya uwe na akili zaidi katika umri wako mkubwa. Tafiti zilizofanywa na vyuo vikuu vya Oxford pamoja na Coventry vilibaini kuwa watu wanaokula raha hiyo mara kwa mara walifanya vizuri kwenye mitihani ya uzungumzaji, yani fluent speech, na uwezo wa kuelewa vitu kwa kuona. Utafiti mwingine ulionyesha kuwa panya wenye umri wa kati walitengeneza seli mpya baada ya kukutana kimwili. 4. Unaugua mara kwa mara. Kinga za mwili za binadamu huongezeka pindi afanyapo mapenzi. Tafiti zinaonyesha kuwa kufanya mapenzi kunatengeneza kitu kiitwacho immunoglobulin A, kinga ya mwili ambayo hupambana na magonjwa kama mafua. Wale wanaofanya mapenzi mara 2 kwa wiki hutengeneza asilimia 30 zaidi ya kinga hiyo ukilinganisha na wale wasiofanya, kwa mujibu wa chuo kikuu cha Wilkes cha Pennsylvania. 5. Ni ngumu uume kusimama. Wanaume ambao wanapitisha siku nyingi bila kufanya mapenzi wanaweza kupata madhara katika maisha yao ya mapenzi baadaye. Utafiti wa Marekani wa mwaka 2008 ulionyesha kuwa wanaume wanaofanya mapenzi kwa machale wana hatari ya kuwa na upungufu wa nguvu za kiume ukilinganisha na wale wanaofanya mara kwa mara. 6. Hatari kubwa zaidi ya kupata saratani ya korodani. Utafiti uliochapishwa nchini Marekani ulionyesha kuwa wanaume wanaofika mshindo au kwa Kiingereza kuejaculate mara 21 au zaidi kwa mwaka wana asilimia 33 chini ya kupata saratani hiyo. 7. Kushuka kwa ulainishi kwenye uke. Baada ya mwanamke kukaa kwa muda mrefu bila kufanya mapenzi, uke wake hushindwa kujilainisha ipasavyo. Tatizo hilo husababishwa na kupungua kwa homoni za estrogen, kitu ambacho kwa wanawake wenye umri mkubwa ni zaidi. Wanawake wenye miaka 20 hadi 30 hawapatwi sana na tatizo hilo kwa sababu miili yao hutengeneza homoni hizo kwa wingi. Pamoja na tatizo la kulainika, miili ya wanawake hupatwa na madhara kutokana na kukosa tendo hilo. Kutofanya mapenzi kwa kipindi kirefu husababisha kushindwa kusisimka au kufika kileleni. Ndo hivyo sasa kwamba mapenzi ni dawa. Lakini hiyo haimaanishi kwamba uanze kufanya mapenzi hovyo hovyo. Chunga, kwa sababu magonjwa yapo mengi. Tafuta mtu mmoja ambaye unampenda na hakikisha mnahudumiana ipasavyo, kwa sababu tendo hilo kama ulivyosikia lina faida kubwa sana kiafya ya mwili pamoja na afya ya akili.